Rasmi sasa, kesho Gift Fred atarajiwa kutua katika ardhi ya Tanzania tayari kujiunga na waajiri wake wapya kwa maana ya Yanga ambao wamemsign kwa dola 50,000 kama milioni 115, na akitarajiwa kulipwa mshahara karibu dola 2,500 kama milioni 5 na kitu. Kwa Uganda kule kichange itakuwa ni fedha ya kutosha sana. Na taarifa na atasaini mkataba wa miaka 3. Kijana mdogo ana umri wa miaka 24. Sasa nipo hapa kuweza kukueleza mengi kumuhusu nyota huyu Gift Fred. Kwanza ni moja ya wachezaji ambao wana sifa za uthubutu wa kuondoa mipira katika eneo la hatari. Unajua pale kuna hofu ambayo inatengenezwa na mabeki wengi kuweza kuokoa mpira katika eneo la hatari kwenye line zile. Ni moja ya mabeki ambao wana uwezo mkubwa sana kuokoa hiyo mipira. Kwa hiyo katika idara ya ulinzi Yanga kwa kifupi tu imeongezewa na vitu takriban vinne. Kwanza, mchezaji ambaye anaweza kuokoa mipira katika eneo la hatari zaidi, lakini pia imeongezewa kiongozi kwa sababu anapotoka Sports Club Villa yeye ni kiongozi, lakini pia imeongezewa mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza dakika 90 katika wastani unaofanana, lakini pia inaongezewa mchezaji kijana. Nitakueleza vitu vingi baadaye. Msimu uliopita amecheza mechi 27 sana dakika 2430 akipata kadi moja tu ya njano na hana kadi nyekundu, na alisaidia timu yake kwa msimu uliopita kufunga bao 2, na misimu takriban yote miwili amecheza asilimia karibia 90 ya mechi za timu ya Sports Club Villa. Hapo nimekueleza ni kwenye mechi za kwenye ligi tu, na asilimia 90 waga anacheza dakika 90. Huyu ni beki wa kati halisia, si mchezaji ambaye ana fitifiti nafasi nyingi nyingi. Nafasi yake halisia yeye ni beki wa kati namba 4, namba 5. Ukimpeleka sehemu nyingine ni kwa mahitaji yako, lakini kiuhalisia anakupa asilimia 95 katika eneo hili la ulinzi. Ukitumia mifumo hata mabeki watatu anaweza kucheza katika nafasi yote, lakini nafasi yake halisia ni beki wa kati, na alijizolea umaarufu mkubwa sana katika mashindano ya CHAN Uganda wakicheza mechi ya Group B dhidi ya timu ya taifa ya Senegal, ilikuwa ni Januari 18 mwaka 2023, ambapo Uganda waliwafunga Senegal bao 1-0, bao likifungwa na Milton Karisa. Katika mechi hii alipata wastani wa juu kwenye hii mechi, na ilikuwa ni mechi kali sana kwa sababu unafahamu Senegal aina ya mtindo wao uchezaji tofauti na Uganda. Senegal alitawala mchezo kwa asilimia 62 dhidi ya 38 za timu ya taifa ya Uganda, na Senegal alipiga shuti 13, mashuti 4 akilenga lango, tofauti na Uganda ambao walipiga shuti 5, tuna moja ambayo ilikuwa ni bao pekee ndio likilenga lango. Kwa hiyo mechi kwa takwimu na ilivyokuwa, ilikuwa inahitaji mabeki imara ambao wanaweza kuifanya kazi pasipo kulegea hata dakika moja, kwa sababu dakika moja tu au sekunde moja iliwatosha Senegal kuweza kusawazisha bao hili. Ukiangalia hii mechi, timu ya taifa ya Senegal walifanya mashambulizi 104 na 75 walikuwa ni yale ya hatari hatari zaidi, na haya hayakuleta madhara kwa sababu tu sio timu ya taifa ya Senegal walibutua nje ama wenyewe waliharibu. Hapana, kuna namna ambavyo timu ya taifa ya Uganda katika safu ya ulinzi walifanya kazi kubwa sana kwa upande wa Fred Gift pamoja na Waswa. Waswa na Gift walifanya kazi ya kuweza kuwazuia, na wao walikuwa na wastani mkubwa sana. Mfano yeye alipata asilimia 7.7 akifungana na Waswa, alizidiwa na Karisa tu ambaye alikuwa na 9.6, kwa sababu nafasi moja ya Uganda yeye alifunga bao. Kwa hiyo alistahili kupata nafasi hii ya kuwa kinara mchezo. Katika mechi hii kocha Micho alitumia mfumo wa 3-4-3, kwa maana kule nyuma alicheza Gift Semakula, alicheza G Waswa na Gift Fred, huyu ambaye ni mchezaji mpya wa timu ya Yanga. Na wastani mkubwa sana kutoa kiwango kikubwa katika mechi kama hizi za kimataifa, na aliwashangaza wengi pia mechi ya CHAN kipindi cha dhidi ya timu ya taifa ya Kongo ilimalizika kwa sare tasa. Alicheza dakika 90, alicheza vizuri sana, aliwazuia kina Kinzumbi, Wambwa, lakini pia Max Nzengeli kuweza kufunga hata bao moja kwa upande wa timu ya taifa ya Congo DRC. Ilikuwa ni moja ya mechi ambayo ilikuwa na Kasi kubwa sana na timu ya taifa Uganda walishambuliwa mara 120, lakini walipambana kutoruhusu Kongo kuwa na madhara kwa sababu walipiga shuti mbili tu, moja mbili zikilenga lango na mbili zikitoka nje. Kwa jumla shuti 4 chache sana, tofauti na mashambulio 120 ambayo Kongo walifanya safari kuelekea katika lango la timu ya taifa ya Uganda, lakini walipofika kwenye ile zone hawakuwa na uhuru huo wa kuweza kufanya madhara, na alifanya kazi vyema kabisa akiwa na young man katika eneo la kiungo ukabaji, na alipata Gift Fred mchezaji mpya wa Yanga alipata asilimia 7.1 akizidiwa tu na kipa Allions ambaye alikuwa na 7.2, kwa sababu kipa alisave shoot on target moja ambayo ilikuwa anaenda kukaa, yeye ndo alicheza, na maana akamzidi alama moja tu, lakini hizi nyingine Gift Fred alifanya kazi kubwa sana, ndio maana akazidiwa asilimia 1 tu kwa man of the match, mechi dhidi ya timu ya taifa ya Kongo ikimalizika kwa sare tasa. Na hajawahi kupata kadi nyekundu katika mechi za timu ya taifa ya Uganda. Kocha Micho amemtumia takriban katika mechi 7 mfululizo ambazo zimepita. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana, na tangu kocha Micho amgundua amekuwa akiamini kama ndo kijana ambaye anapaswa kuvaa viatu katika eneo la ulinzi, na hii imekuwa taarifa njema pia kwa Uganda kumwona amekwenda katika timu ya Yanga, kwa maana anajihakikishia kwamba anakwenda katika timu ambayo ataweza kupata changamoto ya kutosha zaidi. Na nyota huyu ukiachana na miaka yake miwili mizuri kabisa katika timu ya Sports Club Villa pale Uganda, alitokea timu ya Gomba na alipita pia timu ya Boma FC. Hii Boma FC kule Uganda na ligi yao ile ya mikoa, kwa hiyo aliweza kucheza muda huo na akaonyesha kiwango, akaenda Gomba na Sports Club Villa akamuona. Na hata safari hii ya kuja huku Tanzania haikuwa rahisi kwa sababu timu nyingine za Uganda kama Vipers na Kitara FC na timu moja kutoka Afrika Kusini ambayo haijatajwa na ilishaanza kufanya jitihada za kuweza kupata saini yake. Kocha Micho anamwamini sana, alimpa nafasi katika michuano hii ya CHAN, lakini pia mechi za kimataifa za kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Mali ambayo ilifanyika Tunisia sare tasa, alimpa nafasi ya kuweza kucheza na amekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo usajili huu kwa Yanga kusema kweli wamelamba dume, wamemsajili mchezaji ambaye anakwenda kuonesha uwezo mkubwa sana wa kuleta changamoto mpya katika kikosi cha timu ya Yanga. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi tayari ana wachezaji wengi katika idara hii, ana Dickson Job, ana Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia ana Ibrahim Bacca na kuna taarifa rasmi kuhusiana na Doumbia. Kwa hiyo kwa upande wa aina ya uchezaji wake basi anaweza kufiti kabisa kwa Yanga, kwa sababu pamoja na kuwa mchezaji ambaye anaokoa katika eneo la hatari, sifa yake nyingine pia ni mchezaji ambaye anaweza kujiongeza kwenda na midundo ya mpira anavyokwenda, kwa maana timu inavyo flow, na ana uwezo mkubwa sana kuweza kuisaidia timu kusogeza mipira katika eneo ambayo inaweza kuwa ni faida kwa upande wao wanapokwenda kushambulia. Ni smooth, pia unaweza kuona kama mzito mzito, lakini anafanya maamuzi sahihi sana kwa asilimia kubwa sana. Hapendi aina ya mabeki ambao wanafanya tackling sana kama hivyo Ibrahim Bacca kama Enoch Inonga. Anapenda kunusa hatari mapema na kuzimaliza kabla hazijakuwa katika sehemu mbaya zaidi, ingawa yeye ana uwezo wa kwenda kusimama kwenye position ambayo anaokoa mpira katika line, anaokoa mpira kama mtu wa mwisho, anaokoa mpira ambao mara nyingi pia golikipa inawezekana kwa hisabati zake amekwenda kombo. Kwa hiyo utakuwa ni msimu mzuri sana kwake kama atapata nafasi katika timu ya Yanga.